Ona mfano wenzako wameweka matoroli ya kuweza, akitaka muda wote analitoa. Machinga anatembea kufuata wateja, wewe umeweza kuweka frame hapa. Wewe mwambie abadilishe mfumo huu, hatutaki huu. Anaweza akatatua kile kitu akataki, amebana barabara, kuwe na vyombo maalum vya kuweza kuhamishika.
Kwa hiyo mpaka lini atakuwa imeondoka? Kwani yote ni ya mtu mmoja?
Madam, na wewe kama nilivyokuomba kama umeshatia nguvu basi, kwa sababu kama nilivyosema hapa kuna baadhi ya mabanda mengine wameweka, hasa sasa ndo changamoto ya mtaa huu. Kwa hiyo kama ni ujumbe utafika Jumatano, basi utapata ujumbe kamili.
Jumatano tukute maeneo yakiwa sawa.
Ya Jumatano. Jumamosi mimi nitaitisha kikao, nitawaambia.
Umemsikia kiongozi anakuambia kuna banda kama hili ameliona asubuhi linasukumwa. Ndio ufahamu kwamba elimu hii imefika kwa wenzenu na wameshajitathmini wakaona kwa nini, ya nini tupishane na maamuzi makubwa ya wengi. Yaani maamuzi ya yote, nyinyi ni sehemu ya halmashauri.
Sawa sawa.
Mngetamani kuyaona maeneo ya kwenu yakiwa bora. Sio kwa sababu ya mkurugenzi. Mkurugenzi sio maeneo tunayatumia sisi wenyewe. Ili yawe bora basi lazima tuyahudumie wenyewe.
Sawa sawa.
Hakuna haja ya kumfikiria mtu mwingine.
Hatukatai. Lakini je, hawa tuliowakuta wenyewe inakuwaje? Kwa sababu hawa, huyu hapa huwezi ukamtoa, ni mtu ambaye tumemkuta.
Swala ni hivi.
Na hawa wengine wanaotengeneza mabanda wanafuata kibanda hiki hapo, umeona? Na kuna kingine kiko hapo stationary hiyo. Hiyo imewekwa, ina maana pia tayari inajulikana manispaa, maana ni ya siku nyingi. Sasa ina maana ukitaka utoe hizi banda lazima na hao watolewe.
Kama tulivyoelekezwa, machinga ni wachuuzi wanaofuata wateja mahali walipo. Kwa mfumo wa matoroli haya mimi naona kabisa toroli linaweza likatoka likasogezwa likaletwa tena, unakuja asubuhi na muda wote unalitoa. Mimi nakupongeza na tunatoa rai kwa wafanyabiashara wenzako wote kwamba wanatakiwa wawe na vyombo maalum vya kuweza kuhamishika. Hii ni barabara na ni hifadhi ya barabara ya wakati wote inaweza kutumika kwa matumizi kama barabara, kwa hiyo si biashara. Sasa lazima mfanyabiashara naye atumie biashara na eneo hili kama kwa mfumo wa biashara, lazima awe na chombo maalum cha kuweza kuhamishika. Tunaona mfano mzuri, mmejitahidi, mmeshatengeneza vyombo maalum vya kuweza kuhamishika na ni vitu ambavyo tunavitaka sina, ndio maelekezo halisi ya halmashauri. Nataka kuwaona mkiwa na vyombo maalum vya kuweza kuhamishika wakati wote. Na panga bidhaa zako asubuhi, inapofika jioni unaondoa vitu vya kwako, kesho tena ukijaliwa kuamka salama unakuja kupanga, unafanya biashara zako vizuri, na muda wote barabara ikitaka kutumika kwa matumizi mengine, wewe unaweza kuondoa biashara yako ukafuata mahali wateja pengine waliko, unaweza kufanya biashara. Kwa mfumo huu mimi nawapongeza sana. Fanyeni, elimishaneni vya kutosha, watu wote wawe na vyombo kama hivi vya kwako ulivyokuwa navyo vyenye matairi, na wengine wameshaenda kubuni, wametengeneza matairi ya aina ya mfano tofauti. Kila mtu anaweza kuwa na zana yake ambayo anadhani itaweza kupanga bidhaa zake, ikifika muda maalum anatakiwa kuondoka, anaondoka. Na
Kwa jina naitwa Adija Msuya. Mimi ni machinga. Eneo letu hili la Windini hapa sasa hivi tumeshachonga vitu hivi vya kuendesheka, ila nilikuwa na washauri kwa wale ambao bado hawajatengeneza vifaa kama hivi, na wenyewe watengeneze, kwa sababu jioni inakuwa ni rahisi kuacha mji safi, mazingira yanakuwa safi, hata watu wanapopita usiku mazingira yote yanaonekana safi. Kwa yote anayeona, ningependa na yeye ajishughulishe, yani aangalie jinsi gani mwenzake alivyojitetea kutengeneza kitu kama hiki.
kuwapanga wafanyabiashara wa machinga katika maeneo yetu ya jiji kama ambavyo vilivyo taratibu zetu, tumeshatoa idhini ya wafanyabiashara kufanya biashara kwenye maeneo yote ya mji, lakini ni kwa mujibu wa maelekezo ambayo tunawapa kama halmashauri. Hasa kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara zao kando kando mwa barabara na kuzuia barabara na wakati mwingine kuzuia zile njia ndogo za waenda kwa miguu. Tunahakikisha tunawaelekeza wafanyabiashara wote warudi nyuma, waache barabara zipitike na zifanye kazi kama barabara, na kwamba unapozuia barabara tuna hofu kubwa, anaweza katokea mambo makubwa ambayo hatuyatarajii katika jiji letu. Tunahitaji kuona watu wote wakiwa na afya njema, hawagongwi na magari, hawafanyi chochote, ili basi biashara zote ambazo zinafanyika zifanyike katika uelewa sawasawa na jinsi ambavyo halmashauri inajua. Yako maeneo yanayotumika vibaya sasa. Wapo wamachinga ambao wameshajichukulia na mamlaka ya kufanya biashara barabarani. Wamechukulia hatua hii kwa sababu tu wanataka kutengeneza faida, lakini ni hatari sana kwa jinsi ambavyo hali ya afya ilivyo. Wanafanya barabarani, magari yanaweza kukosa mwelekeo wakati wote yakawagonga na kuwaumiza, yanaweza akawasababisha ulemavu wa kudumu, yanaweza akaathiri biashara zao kwa sababu hata gari linaweza likagonga hata bidhaa ambazo wanaziuza. Dhana ya utafutaji inaweza ikaishia hapo na akakosa mtaji pia akaanza kuathirika. Lakini tunataka sasa wafanyabiashara wetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa nia njema kabisa waelizie maelekezo ya halmashauri jinsi yalivyo, wapange bidhaa zao katika mtiririko ambao tumewaelekeza. Hawahitaji kupanga biashara zao barabarani ambako magari yanapita. Hawahitaji pia kupanga bidhaa zao katika njia za waenda miguu. Waachie Njia hizi zitumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa peke yake. Maeneo ni mengi ya kutosha, wanaweza wakatengeza bidhaa na wakatengeneza biashara zao na kujipatia kipato huku kwa amani, kwa kuzingatia tu maelekezo ambayo tumekwisha kuelekeza. Yapo pia makundi mengine ya watu baadhi wamejiweka kama wamachinga, lakini wafanyabiashara wakubwa wenye leseni zao wamekuwa wakihusika kutoa bidhaa na kuwapa vijana wadogo wadogo kwenda kuzisambaza. Na ndio hao wanaenda kuvamia barabara na kukaa. Si wamachinga, ni wafanyabiashara wakubwa wanaenda kumwaga bidhaa zao barabarani na maeneo ya mapito ya watu. Tunawaelekeza na kutoa rai kwao. Halmashauri inakusudia kuwaona wafanyabiashara wakiishi katika maelekezo maalum ya halmashauri. Hatuhitaji kuona watu wanazuia barabara zetu. Tunawaomba wakati wote, inapofika jioni, mfanyabiashara kwa mfumo wa machinga awe ameshaondoa vitu vyake vyote kama jinsi ambavyo machinga walivyo. Machinga ni mtu mchuuzi anayeuza bidhaa na baada ya kutoka anaondoka na vitu vyake vyote. Badala yake sasa kuna baadhi wamebadilisha zana hii kabisa, wanaenda kuweka zana tuseme maframe barabarani na vibanda vya kudumu katika maeneo ya soko rasmi. Tumewaelekeza wafanyabiashara wawe na vyombo maalum ambavyo ikifika jioni wanavitoa. Mfano tumeona baadhi ya matoroli hapo, watu wameshabuni utaratibu, wameshatuelewa, wamekuwa na matoroli maalum, anauza bidhaa zake, inapofika jioni huyo anasukuma toroli yake analiondoa. Na kuna baadhi wana vyombo ambavyo wanaweza kuvibeba wenyewe, na kuna wengine wanaweka chini, ikifika jioni anaondoa. Na ndivyo tunavyotarajia, ili pia kutoa fursa kwa jiji kufanya usafi kwa maeneo yake yote yanayokuwa yanatumia na wamachinga wakati wa usiku. Tunalo kampuni la Green West. Kampuni hili linafanya kazi masaa 24, hasa nyakati za usiku linapita kufanya usafi wakati shughuli zimeshatulia. Tunapokuta mizigo imerundikwa mingi, mfanyabiashara amefanya biashara zake, ameacha mzigo mkubwa barabarani, amefunika kwa maturubai, amefunika bidhaa zake na akaondoka. Ufanyaji wa usafi katika mazingira hayo ni mgumu, hauwezi kufanya chochote. Kwanza itabidi usubiri mpaka aje afungue asubuhi, na kwa hiyo utasababisha shughuli zisifanyike. Tunawaelekeza wafanyabiashara, unapofanya biashara zako hakikisha jioni machinga unaondoka na bidhaa zako, hasa maeneo ambayo hayaruhusiwi. Na nitoe rai pia, tunao bado maeneo wazi kwenye masoko yetu wa machinga wanaweza kuyatumia. Tunao maeneo wazi kwenye masoko yetu rasmi. Mle sasa wanaweza kupata nafasi za kudumu, wakajenga frame, wakaweka vitu vya kudumu na wakaweka bidhaa zao zikalala mle na wakazifungia mpaka asubuhi. Tunao masoko ya kutosha katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Tunalo soko la Chang'ombe, tunalo soko la Bonanza, tunalo soko la Makole, tunalo soko la Chadulu, tunalo soko la Kikuyu. Tunao masoko mengi katika jiji la Dodoma. Kwa wale ambao hawataweza utaratibu huu, basi tunawataka waingie kwenye masoko yetu ya jiji la Dodoma, wafanye biashara humo bila bugudha. Tena watafanya katika vibanda vya kudumu na hakuna mtu ataweza kuwabuguzi. Watafanya, watafika jioni, watafunga bidhaa zao, na itafika asubuhi watafungua na kisha kuendeleza biashara zao, kama utashindikana utaratibu huu. Lakini kwa wale ambao wamekuridhia kufanya biashara kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi kwa lengo la kupata wateja, basi ni lazima wazingatie matumizi sahihi ya maeneo yetu, zikiwepo hizi barabara za jiji la Dodoma. Wafanyabiashara wengi sasa wanafanya biashara wakati wa mchana, na inapofika jioni wanazikusanya hizi bidhaa zao na kuziweka pembeni. Maana yake kando kando mwa barabara kumegeuka kuwa store ya kuhifadhia ziada ya mizigo yao. Tunatoa rai kwa wafanyabiashara, ni marufuku kwa mfanyabiashara yoyote kubeba mizigo yake na kuiweka kando kando mwa barabara kwa nia ya kuiradha ili kesho aikute. Tunakataa na tunakemea utaratibu huu usitumike, kwa kuwa barabara zibaki kuwa barabara na zitumike kwa maudhui ya barabara. Sehemu za biashara zitumike kwa maudhui ya barabara. Kwa hivyo watu wote wanaoraza mizigo yao kando kando mwa barabara kwa kufanya kuwa ni store ya kuhifadhia ziada ya mizigo yao na mizigo yao yote ya biashara, tunaomba wasifanye utaratibu. Ni utaratibu mbovu ambao halmashauri haitarajii kuwaona wafanyabiashara wakifanya utaratibu huu, kwa kuwa barabara zinahitaji zitumike muda wote, na hifadhi za barabara ambazo ni zimetengwa pembeni ni maeneo ambayo watu wanatembea kwa miguu, nao tusiwanyime fursa pia. Kuna jambo ambalo wafanyabiashara wanalitafakari, wanataka sana uhuru wa kufanya biashara. Tazama sana uhuru wa biashara, usiingilie uhuru wa mwenzako. Tunalo kundi la watumia barabara, tunalo kundi la wafanyabiashara, tunao makundi ya watu wote. Tunahitaji kuwahudumia makundi yote kwa taratibu kama ambavyo tumejiwekea. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawapenda sana wafanyabiashara, anahitaji kuwaona wanafanya biashara katika maelekezo ambayo yeye anatamani kuona. Tofauti na hivyo basi wataenda kinyume, jiji litakuwa chafu, hakuna utaratibu maalum utakao unazingatiwa, kama ambapo watu watalaza mizigo yao kwenye barabara hizi ambazo tunazitumia kwa matumizi ya mengine kama matumizi ya barabara.
Baraka Mlisho ni mwenyekiti wa wilaya ya wajasiriamali wa Dodoma mjini. Kwanza napenda kuipongeza ofisi ya jiji la Dodoma kwa kazi yao nzuri ya kututhamini na kutufata si wajasiriamali wadogo wadogo Na kutueleza ambacho kinachotakiwa tuwe nacho kwa wakati huu katika mji wetu wa Dodoma. Kama sidhani Dodoma hii ni jiji, pili ni mji wa kiserikali. Kwa hiyo unatarajia kuonekana katika mazingira masafi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wafanyabiashara wenzangu wote waliokuwa ndani ya maeneo ambayo si rasmi kufanyia biashara, waloweka vibanda vyao, nilikuwa naomba kwa kufikia sasa waweze kuviondoa, walobaki wachache, kwa sababu tulianza kwa hatua ya awali, kuna wengine wameshaondoa na wameweka mfano wa vibanda. Vibanda vinavyotakiwa wawe navyo ni vile vibanda vyenye matairi chini ya baskeli ili vyenye kuweza kuondoka. Kwa hiyo tunawapongeza sana wale waliofanya kitu kama hicho. Wale walobaki wachache tunaomba waweze kuondoa vibanda vyote ambavyo walivyoweka sehemu sio rasmi, waweze kuingia ndani ya masoko, kwa sababu jiji letu la Dodoma lina masoko, likiwepo soko la Majengo, likiwa soko la Sabasaba, likiwa soko la Lemanchimbi. Kuna baadhi ya nafasi zimo, waende wapeleke biashara zao, waweke sehemu ambazo serikali iliyoelekeza vibanda vikae sehemu gani. Umeona? Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya jiji tukipitia afisa masoko wetu kutufata na kutupa elimu ambayo kwa kila mfanyabiashara, na tumeweza kutembea naye sisi viongozi wa wilaya baadhi ya sehemu zote, na tumejionea kwa macho. Kuna wengine tayari vibanda wameshaviondoa, walobaki wachache tunaomba na wenyewe waweze kuondoa hivyo vibanda ili mji wetu wa Dodoma uwe msafi.
Mimi ni katibu wa jasiriamali wilaya ya Dodoma mjini. Tuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, pamoja na kutoa elimu kwamba watu wasiweze kuweka mizigo barabarani, wasiweke meza ambazo wamekuwa wakizitumia kama maduka, ambayo zimekuwa ni changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo barabarani. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa wilaya tunawaomba kama wajasiriamali wenzetu ambao wanafanya biashara ili waweze kujipatia vipato katika biashara zao, tuweze kutii taratibu hizi ambazo afisa masoko pamoja na mkurugenzi wa jiji ambazo wameweza kuzitoa, ili tuweze kuepukana kama vile ajali kugongwa barabarani, pamoja na mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha hasara ambazo zinaweza zikatokea wakati tunafanya biashara kwenye kazi zetu.
Edward Ndahani, ni mfanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Mimi kero kubwa ya machinga imekuwa ni meza ambazo wanafanyia biashara. Baada ya kumaliza kufanya biashara, meza zile wanaziweka pembezoni mwa barabara, na kipindi ambacho usiku wanakuja kufanya usafi Green West, inakuwa ni shida sana na inasababisha uchafu mkubwa sana wa jiji. Na kwa siku ya leo nashukuru sana ni afisa masoko kutukuchukua viongozi pamoja na wajumbe ambao tumehusika huku, na tunamshukuru mkurugenzi wa jiji kwa kuliona hili. Tunapenda sana wafanyabiashara watii sheria bila shuruti, kwa sababu jiji hili litakapokuwa ni chafu, basi litakuwa si la mtu mmoja, litakuwa kwa jiji chafu la wakazi wa Dodoma wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba wafanyabiashara ambao ni machinga waangalie ya kuwa jiji hili si la machinga peke yao, bali ni la watu wote. Kwa hiyo tunatakiwa kwa leo, juzi tumepitisha ujumbe, na leo tulikuwa tunategemea watatii meza zao zote, watatafuta sehemu za kupeleka, na tumeelekeza kuwa wapate makokoteni, biashara yake aweke kwenye kokoteni. Baada ya hapo atahamisha kwenda kuuza sehemu nyingine, na hapo patakuwa ni pasafi, patasafishwa.
Kwa jina naitwa Shabani Suleiman Kisamvu, ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu na maadili ndani ya stendi ya mabasi mkoa wa Dodoma, lakini vile vile nimechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya wamachinga Dodoma mjini. Napenda kushauri kutokana na hii operation aliyoifanya afisa masoko, kwa kweli amefanya operation ambayo ni nzuri sana na msifu kwa kweli. Tumewahusia na tunawaomba kama mjumbe wafanyabiashara wa machinga waweze kufuata ushauri huu, kwa sababu vinginevyo basi watashindwa kuruhusiwa kufanya biashara kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Hii ni swala ambalo napenda kupongeza sana haswa mkurugenzi pamoja na afisa masoko kufikiria jambo hili ili wamachinga wafanye ustaarabu huo, kwa sababu Wakati mwingine wanaopita mabarabarani au wateja ambao tunawategemea sisi wanashindwa kusimama vizuri barabarani pembeni, mwisho wa siku wanaweza wakagongwa na magari. Hilo suala naona ni zuri sana. Lakini vile vile ndani ya stendi ya mkoa pia wafanyabiashara walioko ndani ya stendi ya mkoa wa machinga pia nawaomba wajaribu kuangalia ustaarabu, waweze kufanya biashara zao vizuri na kuzingatia haswa usafi, maana usafi ndio unaonekana ni shida pale stendi. Basi wafanye vizuri, wafanye usafi ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru sana, na nategemea kabisa kwamba jambo hili litafanyiwa kazi, kwa sababu tayari serikali imeshachukua sheria na hivi itapita ukaguzi wa kuweza kuwafuatilia kama kweli wameweza kutekeleza haya ambayo afisa masoko ameweza kuwahusia.